Premier, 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 six. Everybody playing like every day. We 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Tafsiri kwa maana sherehe ya ubingwa kaka zao imeanzia toka juzi kule Namungo, lakini juzi wakafupisha ile sherehe kwa maana sherehe imalizike Jumapili. Lakini kwetu sisi tukasema tunasafisha njia leo Ijumaa ili tuweke sasa kaka zao, lakini vile vile washabiki wana furaha. Lakini vile vile kipigo hichi kipo ni zawadi kwa Edina, kwa sababu katika mechi zote kwa jitapa kwamba yeye hakuwepo na hawezi kufungwa. Kwa hiyo nikasema kwamba afungwe 5-1 na moja hilo hiyo ni zawadi kwake yeye Edina. Kwa maana Yanga kama Yanga, kwa Simba Queens bado. Tunashukuru kwamba imekuwa ngazi yetu sisi kuelekea mafanikio, kuelekea kwenye ubingwa.
Ubingwa mnaongoza ligi kuu bila shaka kwa sasa hivi. Mipango yenu iko vipi sasa katika mechi ambazo zimesalia?
Mipango inaendelea kwa sababu kwanza niwapongeze JKT, wameharibu kitabu chetu cha kucheza bila kufungwa, kwa maana yale yamepita. Leo tumecheza, tunaangalia matatizo yetu na makosa. Lakini kikubwa zaidi tunaangalia timu ambayo tunacheza nao inapokuja, kwa maana tuangalie mapungufu yao, uzuri wao, na sisi tuyafanye kazi. Na sisi katika mechi ya leo tunaangalia mapungufu yetu na uzuri wetu tuyafanye kazi, kufanya vizuri na kufisha katika yale ambayo tunahitaji kwenye ligi ya wanawake.
Ukiondoa mchezo wa leo, tunaelekea kwenye mchezo wa nusu finali Azam Confederation Cup dhidi ya Yanga. Binafsi mchezo unaonaje?
Linaeleweka, liko wazi. Nafikiri mchezo huo kama sikosenza nikawa Mwanza, kama sipo Mwanza nitakuwepo hapa. Ila naamini kabisa ni Simba kwa kiwango cha mechi ya Azam. Mimi ningekuwa ni kiongozi wa Yanga nisingeizinga timu. Au nitaomba viongozi wa Simba kama itawezekana waandike barua TFF Simba Queens tucheze na Yanga Jumapili.
Kwamba Yanga hana uwezo wa kumuua mnyama.
Sijaona. Ni Simba wanaamua kufanya kazi. Ndio maana nasema kwamba tutakuwa tunawaonea kwa maana kwa mpira wa Simba. Naamini wakiamua na mastrategy ambayo wamezipanga kule, wakija hapo washabiki wa Yanga wataondoka. Isi washabiki wa Yanga wasiondoke, tutafanya mpango kama itawezekana Simba Queens tucheze. Itakuwa ni vizuri zaidi.
Umepoteza dhidi ya Simba. Kocha anasema kwamba mchezo wa kwanza ulimwambia kwamba ukuwepo na leo amekufunga furaha yake na wewe upo. Wewe unauzungumziaje?
Mimi naweza kusema kwamba kwanza nimpongeze Musa Mgosi kwa sababu timu yake imeshinda, lakini anaweza kuwa na surprise kwa sababu kamfunga kocha mkubwa, kwa sababu makocha shapita wengi Yanga Princess, lakini yeye amu yake ilikuwa kunifunga mimi. Kwa hiyo mimi nimekubali na naahidi leo kwamba kuna siku mimi nitalipa kabla siondoka Yanga Princess, kwamba lazima nitamfunga Simba ili niweze kulipiza alichokifanya leo Musa Mgosi.
Kwa hiyo kocha mkubwa na wewe umeingia katika mlolongo wa makocha waliopita, maana nao walikuwa wanapiga 5, 7.
Hapana, kwenye mpira unajua kocha ukiwa kocha mzuri kuna kitu ambacho watu wanakitegemea kutoka kwako. Mimi naamini matokeo haya watu wengi wananizungumzia mimi kwa sababu wanajua ubora wangu na wanajua kwamba mimi ndio kocha pekee yake kwenye ligi ya wanawake. Kwa hiyo watu wanapata mwamko kwa sababu ya kwangu mimi. Mimi leo nimepoteza mechi, nashukuru Mungu, kikubwa uzima, lakini niseme tu kwamba tulitengeneza makosa mengi second half ambayo ameweza kutugharimu. Kwa hiyo hatujakata tamaa kwa sababu mechi bado zinaendelea na ligi bado inaendelea. Mimi naamini tutarekebisha makosa ambayo yamejitokeza leo kuhakikisha ni kwamba mechi zinazofuata tunaweza kufanya vizuri.
Hamko nafasi nzuri ya kushinda ubingwa kwa msimu huu. Mipango yenu iko vipi?
Sisi tumekubali kwa sababu tuko nafasi ya 5 na ukiangalia waliokuwa juu yetu ni kwamba wana pointi nyingi kuliko sisi, lakini tunaendelea kucheza mechi zetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweka heshima, tusogee pale ambapo tulipo, tupate nafasi tatu za juu. Naamini hiyo inawezekana, lakini kikubwa mimi nimekubali na nawapongeza wachezaji wangu kwa spirit ambayo wameionyesha. Ilikuwa ni siku mbaya leo kazini, tumeweza kupoteza kwa goli 5, lakini haitufanyi sisi tuondoke mchezoni. Mimi naamini haya leo yamekwisha, tutatengeneza timu tumalizie msimu, naamini na msimu ujao tutakuwa tuko vizuri.
Kwa kikosi hiki ambacho unacho, naamini unaweza ukaifunga Simba hiki ambacho unacho kwa sasa hivi.
Mimi nafikiri kushinda kwa timu sio kikosi bora peke yake. Mimi nafikiri ni performance katika mchezo husika. Kwa hiyo leo Simba walikuwa na siku nzuri kazini, ndio maana nimesema kwamba wameweza kuibuka na ushindi. Tumeweza kucheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tumerudi, tumeweza makosa mengi ambayo wametugharimu. Simba wameweza kuibuka na ushindi.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. We 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.